Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na twende tukamsikilize Masau Bwire baada ya kipigo cha jana. Yeye amejitokeza na kutanabaisha mengi juu ya mchezo huo.
Hicho kinachozungumzwa kwa wale wanaosoma soma kidogo Biblia, kuna kisa cha wakoma wa taifa la Israeli na majeshi ya Washami. Kuna kitu pale kilitokea ambacho ndicho nakifananisha na hiki. Washami walikuwa na majeshi makubwa kabisa, wakaenda kupiga kambi kuwapiga Waisraeli, na majeshi yale yakawaogopesha wale watu, wakajifungia ndani ya majumba yao. Kulikuwa na wakoma wako mahala, wakoma wanne, wale walikuwa wanapelekewa chakula. Sasa baada ya kujifungia hawa wakoma chakula wapati, wakakata shauri kwamba sasa tuamue tu twende kwa hawa Washami, wakituua basi, tukisalimika basi, lakini twende. Wakaenda bwana, Mungu akatengeneza muujiza wa ajabu ambao ndio huo aliyoutengeneza jana kwa timu ya Yanga. Sasa ndilo hilo lililotokea, vinginevyo kama Mungu asingefanya muujiza kama aliyoufanya kwa Washami na wakoma wale wanne wa Israeli, sasa hivi tunazungumza mambo mengine. Lakini mimi niwaambie ya kwamba Ruvu Shooting sasa hivi jamani, pamoja na kwamba tumepoteza ule mchezo, lakini kwa kweli tulistahili kushinda, na ndio sababu unaona walioshinda kwa muujiza wa Mungu, yanayoendelea huko wanajua Watanzania ni nini, lakini kwa hakika tulikuwa na kila sababu ya kupata matokeo chanya katika mchezo wa kwa kiwango ambacho vijana walikionyesha.
La, lakini Ruvu Shooting nyinyi ni kawaida yenu, manake hata mlivyowadungua wekundu wa Msimbazi mengi yalizungumzwa, na hivi sasa mmezua gumzo kwa Metacha Mnata. Habari ni Metacha Mnata tu, huku mambo yakitanabaishwa kwamba huenda mkate umepita pembeni.
Kwanza magoli yanafungwa kwa akili sana. Unajua, unaweza mtu akapiga mpira kipa akabaki tu amesimama hivi anatazama. Sasa wewe usiyejua ugumu aliyouona pale kipa, unafikiria kipa kaachia ule mpira makusudi, kumbe hakuwa na namna. Akili kubwa imetumika, watu wanacheza mwili, mtu anaenda huko, lakini mpira unakwenda kwingine. Akili ya mchezo, akili ya kucheza mpira, uwezo wa kuona namna gani uweze kufunga goli na kipa asipate maarifa, ni sawa na wale wanaopiga wakati fulani mikwaju ya penalty. Mtu ana
Haya ni Masau Bwire huyo, msemaji wa Ruvu Shooting akielezea kuhusiana na tukio la jana.
Naam.
Imekuwa ni bahati kwa upande wao, maana inawezekana hawakutarajia hicho ambacho walikipata.